Hakuna siku hata moja, eh? Hakuna siku hata moja Wakenya mkumbuke kutoka huko nyuma, eh? Baba yetu ura amelala kwa mchanga sasa hivi, eh? Alikuwa anaenda kufanya siasa kwa kanisa, hakuna siku hata moja yeye alikuwa anaenda kwa kanisa, anaenda anakaa, eh? Anakubali mahubiri yale mapadri anahubiri, hiyo siku anamaliza. Lakini kama ni mambo ya siasa, alikuwa anawaambia tuingie kwa viwanja. Ndio maana mlikuwa mnasikia Baba Raila Amolo Odinga ndio huyu ameitisha mkutano pale Kamukunji, twaenda huko. Ulikuwa unasikia anaitisha mkutano mwingine, tunaenda Kasarani. Tulikuwa tunaitisha mkutano mwingine, tunasikia tuko pale Kibra Kamukunji. Mkutano mwingine ndio tulikuwa tunafanyia Jacaranda. Huyu ni Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya siasa yake namna hiyo, lakini sio kwa kanisa ndani, hapana. Hawa chama wengine wanajiita viongozi rasmi wa upinzani, tumewaona wamepoteza mwelekeo kabisa, lakini ndio maana twawakumbusha, twawaambia ya kwamba Raila Amolo Odinga huyu baba wetu, alilala kwa mchanga, saa hii amepumzika, hakukuwa anafanya vitu za upuzi kama hii nyinyi mnaendelea kufanya. Fred Okengo Matiang'i, mimi nataka nikuambie wewe ni Mkenya kama mimi. Fred Okengo, mimi nakuambia wewe ni Mkenya kama mimi, usifuate mambo ya huyu mtu wa pande hii wa Mount Kenya, kwa maana siasa yake ni ya kanisa. Wewe Fred Okengo Matiang'i, usiende hiyo njia. Fred Okengo Matiang'i, eh? Fred Okengo Matiang'i, mimi nakwambia usiende hiyo njia. George Natembeya, George Natembeya, wewe ni mdogo sana, wewe ni mdogo sana. Usifuate mambo ya huyu mjamaa. Msiende kufanya siasa kwa kanisa. Hapana, siasa ni kwa kiwanja. Siasa ni kwa kiwanja. George Natembeya, nyinyi ndio wadogo, nyinyi ndio mimi naambia leo, eh? Na msikize kabisa Fred Okengo Matiang'i na wewe George Natembeya, siasa si kwa kanisa, siasa ni kwa kiwanja. Viwanja iko mingi zaidi katika nchi yetu. Fred Okengo Matiang'i, wewe ndio kijana mdogo kabisa, tuko naye, eh? Na tuko na wewe, lakini siasa yako sisi twakuomba, sisi twakuomba siasa yako usiingie kwa kanisa ati ndio naenda kuchapa siasa. Hapana, Mungu mwenyewe hako na sababu ni kwa nini aliweka kanisa. Kanisa ni mahali watu wanaenda kusafisha roho zao ili Mungu awasamee zile dhambi walifanya, lakini si mambo ya siasa. Na wewe George Natembeya, waachana na hao wachama wengine, waachana na huyu mjamaa mwingine anaitwa Sifuna, eh? Akili yake imechanganyikana na sewage pamoja na udongo. Hata yeye pia ameanza kufuata hiyo mkondo kuenda kwa kanisa. Na huyu mjumbe wa Embakasi East anaitwa Babu Owino, naye ameanza hiyo mambo ya siasa, kwenda kuchapa siasa kwa kanisa. Hapana, kanisa haiko kwa hiyo shughuli, kanisa iko hapo kusafisha watu roho zao, lakini sio kwenda kuchapa siasa kwa kanisa. Hiyo ndio tunataka kuwaambia. Ndio maana mimi nasema mfuate mkondo, eh? Ama mfuate tabia za Raila Amolo Odinga vile alikuwa anafanya. Ulikuwa unamsikia viwanja tofauti tofauti, anaenda mpaka Western, anaenda mpaka Coast, anaenda mpaka huko Garissa, anakuja mpaka hapa Kajiado, anakuja mpaka hapa Nairobi, unamsikia ndio ura ako Nyayo. Lakini sio nyinyi mnaenda kwa makanisa ati ndio mnaenda kuongereza waumini siku ya Sunday, eh? Siku ya Sunday ati ndio mambo ya siasa. Hapana, hiyo Mungu hawezi kubaliana naye. Mulie nawaambia mulie mkose kulia, mimi lazima niwaambie ukweli, eh? Msifuate mambo ya huyu mjamaa, eh? Nawaambia msifuate mambo ya huyu mjamaa tunaita Goliati. Huyu atawatumbukiza kwa mchanga na mtaenda kwa mchanga. Kwa hivyo Wakenya wanaangalia ni direction gani mnapeleka Wakenya. Nyinyi ndio mnaweza kuwa viongozi wa upinzani. Wakenya wameangalia, wameona hakuna ule tunaweza fananisha na Raila Amolo Odinga hata mmoja, hakuna hata mmoja. Hawa viongozi wanajiita wa upinzani, hakuna ule tunaweza fananisha na Raila Amolo Odinga na zile tabia zake, hakuna mtu hata mmoja katika nchi yetu.